Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nini tena?
Kuna nguo nilikuwa nacheki hapa kidogo. Si umeshaifua?
Nguo gani?
Mama, mume wangu kaja kunivamia huku ndani, anataka kunibaka. Nimelala zangu nashangaa tu mtu kaja anaanza kunibambatikia, ananifungua mikanda ya gauni.
Dada. Yaani huyu. Kwa hiyo anakunywa. Kwa nini anadanganya waumini? Tu wenyewe. Ufalme wa mbinguni kweli unatekwa na wenye nguvu. Haya, tuone mwisho wake. Acha hadi ninachotaka kuchukua. Mchungaji? Mchungaji, mbona sikuelewi?
Kwa nini?
Tusali, mimi nataka kupumzika.
Sasa wewe kama ni kupumzika, nafikiri uanze kupumzika kwanza kwa sababu kuna kipindi nataka niangalie hapo kidogo.
Kwa hiyo kipindi ni muhimu kuliko ibada ambayo tumejitengenezea na Mungu.
No, sio kama ni muhimu, lakini yuko mchungaji mmoja kuna somo huwa anatoa na mimi najaribu kulifuatilia kidogo. Sasa nafikiri muda wenyewe ndio huu. Sasa
Kwani tukisali kwanza afu ndo kaenda kuna shida gani? Lakini si ni muda wetu wa kuomba usiku saizi.
usijali. Hamna tatizo, wewe tangulia tu kama utaanza kuomba, mimi nikimaliza pale nikija nitakuamsha tuombe kwa pamoja kama unataka uombe na najua.
Mungu anaheshimu mapatano. Mkipatana lazima mtimize inavyotakiwa.
Ni kweli.
Bwana Yesu.
Usijali. Usijali, usijali Shakila wangu.
Nenda bana.
Hmm?
Nenda tu.
Nakuja sasa hivi tu nikimaliza dakika 15 nakuja.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya siku nzima ya leo. Ninakushukuru.
Shakila, niliwaambia eh? Mimi ndo princess. Pole mama, pole Kigani eh? Mimi ndo princess bwana.
Kwa nini anafanya hivi? Hii lazima nifike kwa mzee wa kanisa. Mungu, mimi sinataka kubadilika nikakuomba mwanamume ambaye ni sahihi. Ana shida gani? No. Haiwezekani. Siwezi kukaa naye.
Mke wangu. Yaani karibu chai. Karibu chai. Kwa sababu nimeamka asubuhi mapema kabisa nikasema leo nikuandalie chai. Ukae unywe vizuri, leo usifanye chochote mke wangu. Leo mimi kazi yangu ni kukushughulikia wewe tu. Asubuhi nimeanza na hiki. Utakunywa chai. Wakati unakunywa chai naandaa kitu kingine tena mchana. Au kama unataka supu hapa katikati nikutengenezee. Na wewe uchague tu supu ya nini, samaki, na samaki pia useme samaki sato au sema tu. Kwanza
Kwa hapo ndo umepika.
chai nimetengeneza mwenyewe mimi. Humu nimeweka kila kitu, mdalasini, tangawizi, vitu vyote vile unavyopenda nimeweka mke wangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo chai imewekwa mdalasini.
nimeweka mdalasini na iliki pia. Kasoro nani nimeacha kuweka sasa hivi kwa sababu unasema unawashwa ukinani ukinywa pilipili manga. Yeah.
Sijisikii kula.
Brenda jamani.
Kula mwenyewe.
Mungu wangu
Na sihitaji unisumbue. Naenda kulala.
Sasa unalala Brenda? Hivi tujue nimehangaika mimi ujue.
Mrudishe Kalokolo apike.
Hivi vitu. Mimi nimehangaika. Usiku kucha nina Google, ninatafuta namna gani mkate unatengenezwa vizuri, kwa sababu mimi najua Brenda unapenda mkate mke wangu. Sasa nimetengeneza mkate mzuri namna hii jamani, unaukataa kweli? Humu nimeweka mayai, nimeweka kila kitu kinachotakiwa, mpaka giligilani nimeweka humu. Ah. Yaani mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani jamani. Ah.
Imekwaje? Vipi, mbona niko hapa chini? Mchungaji. Eh?
Kwa hiyo mimi ndo nilikuweka.
Mbona nimelala hapa chini?
Unamuuliza nani sasa?
Kwa naongea na nani? Sinaongea na wewe. Mbona nimelala hapa chini? Imekwaje? Au ndani siku hizi kuna wachawi wanatoa watu kitandani wanalaza chini?
Kwa hiyo mchungaji, unaamini utatolewa na wachawi ulazwe chini?
Sasa mimi jana sikulala hapa mimi. Kwani imekwaje? Afu hii tabia
Chumbani kwa Diana uliingia kufanya nini?
chumbani kwa Diana. Mimi
Hapana, jirani yako.
chumbani kwa Diana.
Mungu tusaidie. Yaani nataka nikuambie kitu kimoja. Acha kujidanganya. Unajidanganya ili iweje? Hizo drama unamfanyia nani? Hivi umeokoka kweli? Chumbani kwa mtoto wa kike unaenda kuanguka na pombe zako. Unategemea nini?
Jesus, pombe? Mimi?
And like kama huyo Yesu angekuwa anashuka unavyomuita.
Mama mchungaji, hebu tuheshimiane bwana. Mimi hiyo pombe, mimi na pombe wapi na wapi? Pombe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sijui kama wewe waga unakunywa siku moja moja? Jana Mungu kaamua kukuweka, yani kakuamua kukuweka wazi. Dhambi yako iko mwa.
Unamaanisha jana nililewa?
Utajijua mwenyewe kulikotolewa outing sijui na nani. Tunatoana outing sijui kanitoa outing, mi siri. Kumbe unajua mwenyewe unaenda kufanya vitu vyako ambavyo unavijua. Mnadanganyana tena, unachukua na waumini mnaenda kunywa pombe. Unakuja na pombe mpaka nyumbani. Unaomba juisi, ndio maana nakwambia nikuletee huku utaki. Kumbe unataka kukaa sebuleni ili unywe pombe zako, roho yako iwe burudani. Basi usijidanganye. Kuwa tu kama, yani kama watu wengine ambavyo wako. Usijiite mchungaji wakati ustahili kuchunga kondoo.
Hebu sogea, sogea, sogea.
Una nini?
Sogea. Subiri. Wewe Diana! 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 Hivi wewe unanitafuta nini mimi wewe? Unachonitafuta wewe ni nini?
Baba
Uliniwekea nini kwenye juisi jana?
mimi
Umeniwekea nini kwenye juisi? Wewe ndio tunazungumza na nani hapa?
ndo nimekuandalia juisi.
Yaani mimi naongea na wewe afu mimi nazungumza na nani hapa? Sinazungumza na wewe.
Sasa baba, mimi nimefanyaje?
Mimi nazungumza na wewe unaniuliza nazungumza na nani?
Mbona uko
Uliniwekea nini kwenye juisi?
mimi sijakuandalia juisi, mbona unanionea? Mimi nimeandaa juisi saa ngapi jamani?
Hey, jamani.
Una matatizo gani?
Mami, mume wako ananionea sana mimi ya.
Una matatizo gani?
Uliniwekea nini kwenye juisi kweli? Kweli?
Mimi nimeandaa juisi saa ngapi?
Kweli?
Sasa mimi nimeandaa juisi saa ngapi?
Jamani, hii ndoa yangu nyewe unaitafuta nani kakutuma wewe kuja kunivuruga humu ndani?
Mimi nimekuvuruga saa ngapi wakati juisi yako imewekwa hapo? Mimi nilikuwepo, mimi nilikuwepo.
Unatafuta sehemu ya kuangukia, si ndio? Unatafuta sehemu ya kulalia, si ndio?
Kwa hiyo na wewe utakuwa umeshirikiana naye kwenye kuweka hicho kitu ulichoweka huko.
Mimi huyo unavyokunyoga siku zote unakuwa unashirikiana na Diana.
Mimi nakunywa. Mimi pombe. Mama mchungaji.
Unauliza majibu.
Hey, jamani.
Unauliza majibu. Au nikuletee na chupa yako? Kuna siku nimekukuta nina chupa nimeihifadhi na nikajua utaiuliza, lakini ulinyamaza kimya kunifanya mimi sina akili.
Chupa.
Hapo ananisingizia mimi.
Chupa.
Mimi nimekukuta saa ngapi?
Yes, ulikuja na chupa.
Mimi?
Yes.
Ah, mama mchungaji, wewe kama wewe umenichoka. Kama umenichoka. Sawa sawa. Naona sasa mnatengeneza kama ka jambo fulani hivi kwamba mimi mnichukulie kama ni mtu ambaye sifai. Kama umenichoka, ni bora useme mapema tu. Mapema tu. Mimi wakuja na chupa mimi ya pombe. Hey.
Umemaliza kuongea? Sasa kwa taarifa yako, ili swala lazima lifike kwa wazee na lazima askofu mkuu afahamu hili swala. Sio kwa wazee peke yake, halitaishia hapo. Usijifanye wewe ni kondoo lakini ndani wewe ni mbwa mwitu.
Pale madhabahuni, Yesu hataki pombe, sijui wale wake ampe, sijui kilevi, sijui nini nini. Kumbe wewe ndio mshiriki mkubwa. Kwa nini unakunywa pombe? Tena unakunywa mapombe makali, una matatizo gani?
Mchungaji, hivi ni wewe au macho yangu?
Tutaendelea kuwa ni wewe.
Ni wewe au macho yangu?
Diana, nenda ndani, nenda ndani.
Yaani anayesema ni wewe kweli ninayekufahamu Shakila mke wangu? Mama mchungaji, ni wewe kweli unaozungumza hayo kwangu?
Hadi uso wako unaona aibu. Sura yako yote imejaa na haya.
Mungu.
Ukitaka kuokoka kweli, okoka kwa kumaanisha. Usichunge kondoo wa Bwana wakati we mwenyewe ndani bado hujatakasika. Anza kwanza kujikagua we mwenyewe. Usianze kusema watoto wa wenzio na kuongea vitu kanisani na kuwasema wenzio. Wewe unafanya hivi vitu, wengine wafanyaje? Wewe si ndio mchungaji mkuu? Wewe si ndio unasimamia huduma? Wewe unafanya hivyo unategemea inakuwaje? Mwangalie mpaka saizi asubuhi una hangover.
Kama ni majaribu,
Na tena nakwambia, hayo majaribu unayo wewe mwenyewe na hakuna mtu anayekutafutia majaribu. Umenichosha, nimechoka.
mama mchungaji, nasema kama hayo ni majaribu, mmetumwa nyinyi, shetani amewaingia ili mtumike nyinyi kuja kunifanya niingie kwenye majaribu. Nasema mmefanikiwa. Yaani mmefanikiwa kabisa kabisa. Yaani si wala sipepesi macho, nasema mmefanya nini? Mmefanikiwa.
Inawezekana wewe ndio umefanikiwa.
Sikutegemea, yani sikutegemea Shakila mke wangu ninayekuamini kwamba wewe ndio ungeshirikiana na huyu anayenifanyia mimi fitina. Kweli?
Anakufanyia fitina na kisasi gani na wewe?
Alafu unasema unakwenda kuzungumza na wazee wa kanisa, jambo gani unapeleka huko?
Yes, lazima lifike. Nimekuvumilia, nimefika mwisho. Unaingia, ulikuwa unaingia chumbani kwa Diana unaenda kufanya nini? Chumbani kwa Diana unakwenda kufanya nini? Unataka kumbaka mtoto wangu?
Mimi mama mchungaji, jamani jamani jamani. Shakila, Shakila, tuoneane huruma jamani. Mnaone huruma jamani mwenzenu. Hey. Hey.
Sikiza Diana. Diana. Kwa nini unakuwa na maamuzi magumu? Kwa nini unachukulia kila kitu rahisi hivi? Kwa nini una maamuzi magumu?
Mama, mi pia mtu mzima ujue.
Najua hilo.
Anataka kuondoka eh? Bora aondoke. Aondoke. Yaani wewe ondoka. Wala sio jambo la wewe kumbembeleza. Sasa mimi mwenyewe hapa nilikuwa na mpango nizungumze na wewe kwamba aondoke. Unabembeleza nini?
Unaona? Kwa ili msigombane na msiendelee kugombana kwa sababu mimi naonekana ndo chanzo cha ndoa yenu kuwa na mfarakano.
Unabembeleza nini? Wala sio uongo. Yaani mwanamke unapoonekana hivyo, mtu akikuona na vitenge vyako hivyo anasema mke wa kuoa si huyu. Wewe kweli wewe wakuja kutuvuruga humu ndani? Sisi tulikuwa tunaishi kwa amani mama. Lakini kutokea wewe hapa imekuwa ni shida, yaani hatulali kila siku, siku na mchana unagombana tu na mke wangu.
Mungu akuhurumie na pombe uache.
Uondoke.
Nakwambiaje? Yaani nakustai kwa sababu mamangu kasimama hapa. Tofauti na hapo.
Shetani wewe, ondoka kibwengo mkubwa. Wewe sio kibwengo wewe. Na usirudi hapa. Mama mchungaji, unajua wewe mwenyewe hebu sema tu, wewe mpaka naona kama umeingiliwa kichwani na wenyewe kama wamekuchanganya hivi. Wewe huoni ujiulizi hata kwamba tulikuwa tukiishi kwa amani hapa, baada ya huyu tu kuja mambo yamekuwa yanavurugika. Aende. Aende.
Mungu akuhurumie.
Ni sawa, ni sawa. Unajua watumishi wa Mungu tumeumbwa kwa ajili ya kujaribiwa.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Heri dhambi iliyo wazi kuliko iliyositirika. Kinachokutesa ni kile nilichokuhoji muda wote.
Wewe na Diana kuna nini katikati? Ndicho hicho kinachokutesa. Laiti ungekoga umekisema ungekuwa na amani.
Shakila.
Hakuna Shakira hapa.
Shakila, mimi ni mume wako. Hebu nisikize, mimi ni mume wako.
Unaimba mashairi au bado na hangover? Sikuelewi.
Nasema hivi, mimi ni mume wako. Sina hangover.
Tulia basi, tulia basi.
Sina hangover. Mimi ni mume wako.
Tulia basi. Tulia basi.
Nimetulia. Sawa. Nimetulia.
Majina yote uliyomuita yule ni mtoto wa mtu. Na wakati unamuita mama yake yuko hapa.
Na mimi pia ni baba yake, hata kama ni wakufikia.
Sijawahi kuona baba mwenye namna hiyo.
Mimi ni baba yake pia. Sasa bora aende. Aende. Watumishi wa Mungu tuonekane kwamba hatujamtendea haki potelea kwa mbali. Kwa sisi watumishi wa Mungu tukubali tu kuja tunakuja kujaribiwa na tuseme eti kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu basi nikae kimya. Bwana Mungu anasema we hapana.
Yes wife. Vipi miguu leo? Eh?
Hebu niache bwana.
Kama inauma niambie mke wangu. Leo nimerudi mapema ili nishughulike na hii miguu yako tu nikukande kande.
Kaluko luko.
Eh? Eh. Kidogo basi nikueleze vizuri. Kidogo tu.
Robert nini?
Nifungulie Brenda. Kwani umefunga mlango? Brenda.
Hebu niache bwana.
Kwa hiyo mimi nilale wapi sasa?
Hii ninachokifanya mimi nahangaika na majiko, napika saizi nastahili hiki ambacho nakifanya.
Sawa, sawa. Wewe niachie leo nakwenda kutafuta house girl namleta hapa, unakaa na dada wa kazi anakusaidia hizi kazi. Nimekuambia tangu jana mimi nakwenda kutafuta.
Nimekuambia anahitaji usikele.